Nyama nyama.
Nyama nyama hiyo.
Nyama hiyo. Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama nyama hiyo. Nyama hiyo. Nyama nyama hiyo. Nyama hiyo. Nyama nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama hiyo.
Nyama.
Nyama. Chuma. Fanya kazi zako.
Uchawi jamani, uchawi raha. Uchawi raha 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 jamani, uchawi raha. Nyanyuka mama. Uje, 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 uje mama. Uje, uje. Hizo, hizo mwana. Hizo, hizo, hizo. Ehe. Umekuja.
Tabana.
Ngoja tumalize kazi.
Tabana asikumbuke chochote.
Kazi. Ngoja tumalize kazi mama.
Tabana. Asikumbuke chochote.
Jamani.
Haya.
Uchawi raha.
Haya. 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 Asikumbuke chochote. Haya.
Sasa
Haya. Haya. Tabana. Chuma tabana. Hey.
Kazi kwisha.
Akumbuke chochote.
Kwisha kabisa. Kazi kwisha.
Haya.
Ng'ombe kafia kwa muuza bucha. Haya mama, nyanyua mikono. Tukukabidhi vitu vyako.
Hii chupa utuletee damu za wanaume rijali za uzazi. Ijae hii chupa.
Sawa mama.
Na hiyo tunguli ndio tunguli ya kichawi utakayotumia kutoa hizo damu za wanaume rijali. Sisi kiboko.
Uchawi raha jamani.
Sisi kiboko.
Uchawi raha mama. Nenda mama.
Na kuanzia leo usahau kabisa jina lako. Jina lako utaitwa Lili.
Sio Kase.
Ni Lili.
Jina lako Lili.
Lili.
Lili mama.
Nenda mama.
Usilete damu za mashoga.
Nenda mama.
Nyanyuka.
Haya. Haya. Nenda mama.
Dada, mbona muda wote unalia tu? Pole, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama kufariki kashafariki tayari. Kwa ukilia sana mshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaniuma sana. Inaniuma sana mdogo wangu.
Najua dada.
Mdogo wangu amekatika kama upepo.
Unamaanisha nini kakatika kama upepo?
Ila ni mipango ya wanadamu. Yaani ni bora mdogo wangu angeumwa basi ningemuuguza.
Wote tunaumia, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu, kafa tu hivyo, Mungu ndo kapenda afe hivyo.
Hapana wadogo zangu. Sio mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo. Hiyo ni mipango ya wanadamu. Ni bora mtu basi umuuguze basi, yani aumwe kabisa mwenyewe useme kweli hapa mdogo wangu anaumwa. Yaani mtu from nowhere tu kakatika. Kweli jamani, nasema ati mipango ya Mwenyezi Mungu kweli.
Usifanye hivyo. Hii ni kazi tu ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuru tu Mungu.
Kweli dada, unachoongea kiko sahihi.
Sawa. Si mipango ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Sawa. Ngoja ninyamaze. Lakini nitachunguza. Nimewaelewa.
Sawa dada, kama nimekuelewa.
Pole.
Asante.
Karibu kaka. Karibu kaka. Nakuja kaka.
Pole, pole sana. Mipango ya Mungu.
Msiba ushapita. Na hii ni mipango ya Mungu. Leo yeye, kesho mimi, kesho kutwa hata wewe.
Kweli.
Kwa hiyo unatakiwa ujikaze. Machozi nini vote toa. Hii ni mipango ya Mungu, unatakiwa kazi nyingine ziendelee, sawa eh? Kwa futa machozi. Futa machozi, jiweke safi.
Sawa.
Sawa eh? Jikaze. Sasa mama eh? Sasa hapo sasa umeona upo safi kabisa. Hata mtu akiona anaona nuru. Si ndio eh? Kwa anatakiwa ujikaze na msiba tayari sasa tushamstiri ndugu yetu, shughuli nyingine ziendelee.
Sawa.
Sasa si ndio eh? Kwa hiyo shughuli nyingine zinatakiwa ziendelee. Unatakiwa na sisi twende tukatafute nini.
Kweli.
Basi mimi ngoja nikuache niende nikachakalike.
Haya, sawa.
Sawa eh?
Ah, dada. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima sio.
Okay, sasa nisizunguke sana, nimelewa mzigo huu.
Umeelewa mzigo?
Yes.
Mbona nishakuelewa kabla yako?
We. Kweli.
Kweli.
Okay, sawa.
Fresh, tuondoke.
Wapi sasa?
Kwako, kwa rafiki yako. Yaani kokote pale, hata chooni wewe twende.
Kwa bahati mbaya nyumbani kwangu mimi na wageni, labda kwa mshikaji wangu.
Huko huko. Huko huko twende.
Mm.
Aya. Tuondoke baba. Unaogopa nini?
Vipi? Vipi wewe mwanangu? Unakujaje kwa Teddy Teddy mwanangu hapo unajua watu wenyewe tunatafuta kinoma. Tuje kushua sufuria la kichwa bure. Vipi kwanza ulipokuja hakuna mtoto alikuona?
Na zaidi ya huyu tu.
Au sio? Ah, sema sema.
Kama unavyoona.
Baridi. Shtua mazingira ingia nayo.
Au si? Poa.
Sema nini? Uzingatie shuka mwanangu.
Imeisha hiyo.
Alafu ndio mara ya kwanza na ya mwisho kuja huku magetoni.
Baba. Tunaendelea sana.
Ndio nishakwambia hivyo.
Sawa, hata mwenyewe nitapata geto langu baba.
Ndio nishakwambia haya. Zama ndichi.
Sawa, sasa geto shilingi ngapi?
Zama ndichi. Kwa geto la kuwazima alafu unaanza kuleta mapepe mengi. Wewe vipi babu? Ngedere mweusi wewe.
Dada, huwezi amini. Leo nimekutana na Dakasi dada.
Wewe.
Ndio.
Ha? Wewe. Hivi unachokiongea unakielewa kweli wewe?
Ndio nakielewa dada.
Nisikilize mdogo wangu. Catherine tushamzika. Kwa hiyo haiwezekani tu leo hii utembee tembee kwa baba yangu tukutane naye. Hicho kitu hapana. Alafu nyie mmetoka kunisi hapa kwamba nisilie, nipunguze mawazo, nipunguze stress. Hai, inakuwaje wewe leo hii unakuja hapa unasema kwamba umemuona Kasi, umemuona wapi?
Kweli nilikwambia upotezee dada, ila nimemuona dada, mbona hutaki kuelewa?
Sikiza mdogo wangu. Wewe utakuwa umeona vitu vya ajabu wewe, si majini huko si manini. Kama nilivyowaambieni, mdogo wetu hajafa kwa mipango ya Mungu, bali amekufa kwa mipango ya wanadamu. Hivyo wameamua kuchukua sura mdogo wetu wakamvesha mtu mwingine ili uone kama si umemuona Kathe. Hapana, yule sio Kathe. Si umenielewa?
Ah, umenitisha. Sultani. We Sultani. Kaja. Kaja.
Kaita mzigo? Hebu leta nione. Pepa kitumbitumbi cha kumgongo.
Chenyewe. Chenyewe.
Ah, chikunde mbala kabisa.
We, acha utani bana. Chenyewe. Ai, chenyewe.
Ai!
Wenyewe.
Basi ngoja nikafaulishe. Ai! Alafu kuna moja inatupatia faida sana kwenye mizimu. Nyeusi. Nyeusi kwa damu yake iko nyeusi.
Ajali kufanya.
Umeona eh?
Alikuwa bikira.
Wanaume kwa kabisa. Ah, ndugu yangu nitafanyaje?
Nikaondoka. Shika na hii mpulizie.
Habari ya siku nyingi dada.
Samani?
Na mimi?
Samani nakuomba.
Ile samani.
Mambo?
Poa.
Samani, naomba kuuliza.
Uliza.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lili.
Lili?
Eh.
Auitwi Kathe wewe?
Ka?
Kathe. Unaishi wapi?
Naishi mtaa wa tatu karibu na kwa Mzee Abedi kama unapapata.
Ah. Sasa mimi niko na shida na wewe. Sasa unaweza kuwa na mawasiliano hapo tukabadilishana lengo Tuongee maana nina mengi sana kuongea na wewe.
Hapana, mimi sina simu.
Hauna simu? Sasa mimi nitakupataje pataje maana nina mengi juu yako.
Hapa kwenye mtaa huwaga napitaga pitaga mara kwa mara, so unaweza ukanipata.
Ah, kwa hiyo tutaonana maeneo haya eh? Basi sawa, hamna shida.
Sawa, hauna lingine?
Hamna, ndio hilo hilo tu.
Mbona kama unaonekana una jambo?
Sina lingine. Hamna, ndio hilo hilo tu.
Haya.
Haya, poa.
Haya, kwa heri.
Ah, Ali.
Ndiyo.
Ah, fresh vipi ndugu yangu?
Shwari.
Shwari, karibu bwana.
Asante.
Sawa. Ah, vipi?
Fresh vipi?
Ah, safi kwa nimetulia hapa. Vipi ndugu yangu?
Poa tu, habari za hapa?
Ah, huko fresh vipi huko?
Wazima si nyinyi.
Hapa fresh, naona umenitimbia kimya kimya ndugu yangu.
Kimya kimya tu.
Tena umefanya la maana sana manake pia shemeji yako upo ndani.
Ina maana sasa hivi Ahmadi umeoa?
Ah, mapema.
Maana
Unataka nichelewe tena ndugu yangu?
mimi nikajua kama uko vile vile katika hali yako ya uoga tangia umauti uliomkuta.
Ah, hamna bwana.
Na ndio maana nikakwambia kitu kimoja, sisi binadamu umauti tumeumbiwa. Hivyo tusiogope.
Ndio.
Sio tena kwa sababu imetokea umauti kwa yule basi ukaacha kabisa jambo la kuoa, sio kweli.
Ni kweli.
Hivyo tu mimi ndugu yangu nikutakie kheri na baraka.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Umefanya jambo la kheri sana.
Asante sana ndugu yangu. Basi wewe pumzika hapa, ngoja kwanza niingie ndani kuwekea begi lako. Nikuitie shemeji yako hapa.
Basi sawa.
Haya.
Shema, habari yako?
Safi, vipi hali?
Ah, safi, karibu.
Asante.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana nimefika. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana ndo pacha yangu, nadhani unaona tufofanana usoni.
Bwana, mmefanana jamani. Ah, mmefanana sana jamani.
Umeona eh? Bwana ndio shemeji yako huyo.
Nimemuona, asante bwana. Nimemuona.
Ah, Shem, karibu, mimi nipo ndani.
Haya. Niambie mzee baba.
Ah, fresh eh, vipi za huko?
Huko bwana fresh, amani.
Ndio.
Kama unavyojua tena sisi ni kisomo tu, Qur'ani, hadithi, mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Ila Ahmadi, mbona ndani nasikia harufu ya maiti?
Harufu ya maiti?
Eh, harufu ya maiti.
Ah, wewe nao umeanza habari zako bwana. Kwani utoto hujaacha ndugu yangu? Maiti hiyo sasa nyumba hii itoke wapi maiti sasa?
Sio utoto.
Nyumba yote unaiona maiti hiyo mimi niweke wapi?
Ndio nisikilize ninachokuambia. Mimi nasikia harufu ya maiti. Sasa uchoamini wewe nini?
Acha habari zako bwana. Hebu tuongee mambo mengine bwana, maiti itoke wapi bwana? Niambie habari za huko bwana. Ile zawadi yangu hujasahau ile.
Issue yako ipo, nimeikumbuka. Hivyo kuwa na amani, tukishaingia baadaye nitakupatia.
Kweli?
Vipi kwanza hadithi unasoma mzee au ndio umestaafu kabisa?
Ah, madhari wewe umerudi utanifundisha maana muda mrefu sana sijaingia kwenye vitabu.
Ah bwana, sio kamuone huko.
Ah, hamna ndugu yangu.
Amadi, mimi naondoka.
Vipi tena? Si unaona mgeni huyu?
Ah, natoka mara moja tu. Na Shem, naacha kidogo.
Naam. Ah, sawa, hamna tatizo.
Ah, Shem, hamna shida.
Haya, mimi tu nikutakia heri.
Pole.
Hodi. Hodi. Karibu.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama za huko.
Safi kwema.
Kwema.
Samahani sasa hivi. Njoo tuzungumze kidogo.
Sawa.
Sasa Slimu, mimi bwana mpaka nimekuita hapa. Nia na madhumuni nikuulize. Hivi Kathy ana pacha wake?
Hapana.
Hana pacha.
Baada ya yeye nafuata mimi.
Maana leo katika pita pita zangu leo barabarani nimekutana na mtu kama Kathy vile vile. Nikamuita nikajaribu kumhoji. Akanambia ya kwamba yeye anaitwa Lili.
Mbona inaleta utata kabisa hiyo? Itakuwa mtu tukafanana naye.
Lakini inawezekana, maana si unajua binadamu tuko wawili wawili. Inawezekana kawa wamefanana tu, lakini tuache hayo. Basi fresh tuenzetu tu.
Sawa.
Sasa jamani, mimi naacheni.
Haya, karibu tena.
Haya, poa sana.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima sijui.
Mimi niko poa. Sorry, kwanza mangu naitwa nani?
Mimi naitwa Lili.
Oh, mimi naitwa Baila. Ulikuwa unaelekea nani?
Kwenda mtaa kati hapo.
Sasa Lili, samahani lakini. Unajua nini? Nisizunguke sana. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Yaani hata mwanaume lijali akikuona hawezi akaficha hisia zake kwako. Kweli kuna wanawake wazuri, lakini moyo wangu umezama kwako wewe. Lili, natoa kuvutiwa na wewe. Nahitaji uwe furaha moyo wangu. Chochote unachokitaka mimi nitakupatia, imradi niwe na wewe. Naomba nikubalie. Naamini hutojutia.
Sawa. Hamna shida. Mimi nimekuelewa. Mimi nipo tayari.
Hebu acha masiara basi.
Sikutanii. Mimi nipo tayari hata sasa hivi.
Mbona leo nimeamka na zari? Ni mtoto mzuri kama wewe kweli kiwepesi kama hivi? Basi tukaelekea home.
Popote. Hata vichochoroni sawa. Jumba mabovu freshi, chooni, mbele za watu mimi nakupa.
Hebu acha masiara bwana Lili.
Sikutanii, nakwambia ukweli.
Leo nimeamka na zari. Basi twende.